Diamond Platnumz anaomba comment 30,000 tu aweze kuachia ngoma yake mpya. Ni hii ambayo tumemwona akishuti Zanzibar au ni ngoma gani? Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV, nguvu ya kutosha kutoka kwao DSTV pamoja na MBet. Hii ni kubwa kutoka kwa CEO wa WCB Wasafi na mkurugenzi pia wa Wasafi Media Diamond Platnumz. Leo kwenye ukurasa wake wa Instagram ametease kuhusiana na ujio wa kazi yake mpya, lakini anachotaka Diamond Platnumz ni comment tu kwenye post yake hiyo ambayo ameipost sasa hivi kufikisha comments zaidi ya 30,000 na yeye ataachia ngoma yake hiyo hapo mpya. Diamond alikuwa Zanzibar kwa takriban siku 3-4 hivi akiwa anashoot na ameonekana sehemu tofauti tofauti, na nafikiri ndio video ambayo anataka kuiachia. Sasa ametumia ukurasa wake wa Instagram kuposti video clip fupi kidogo ikionyesha wako beach wanachezea yale mapikipiki ya kwenye beach, zile pikipiki za matairi manne, na ameandika hivi Diamond Platnumz: comment 30,000 kama uko tayari kwa ajili ya 2020, alafu akaandika Simba. So washikaji kibao, mashabiki na mastaa pia tofauti tofauti wamedondoka kwenye uwanja wa comment wa Diamond Platnumz kuziweza kufikisha zile comments 30,000 ili kuipokea pia kazi mpya kutokea kwake. Namuona Aunty Ezekiel, namuona pia Wolper, Mshua Uncle Shamte pia ni moja kati ya watu ambao wamedondoka kwenye uwanja wa comment wa Diamond Platnumz kutaka au kuandika kuhusiana na kusubiri ujio wa kazi hiyo hapo. Mpaka mtu kama Wolper anamwambia Aunty Ezekiel, vipi ndio unaweza comment? Kwa sababu mtu kama Aunty Ezekiel ameonekana kucomment sio chini ya mara 10 kwenye posti hiyo hapo ya Diamond Platnumz. Bado tunasubiri kufahamu ni kazi ipi hii ya Diamond Platnumz, maana wengi wamekuwa wakihusisha kazi na Wizkid, lakini pia wengi wamekuwa wakihusisha ni kazi ambayo itakuwa inahusu mambo ya mapenzi, kwa sababu ni msimu wa mapenzi pia. Hii Valentine ni kuanzia mwezi unaofuata hapa, na ni kesho, naweza kusema hivyo kwa sababu kesho ndo tarehe mosi. Sasa wewe shabiki pia niambie kwenye uwanja wa comment, ungependa kuiona sasa hivi au isubiri subiri pia kidogo sound endelee kufanya vizuri pia kwenye chat tofauti tofauti. So niandikie kwenye uwanja wa comment. Lakini si mara ya kwanza kwa Diamond kutengeneza attention kila anapotaka kuachia ngoma, kwani amekuwa akifanya hivi pia mara kibao, na tutegemee pia ukubwa wa kazi hii hapo ambayo inakuja. Kama shabiki pia nafikiri mategemeo yako yatakuwa ni makubwa pia. Niachie comment yako, nimekusanua kupitia Daily Dose ya SamMisago TV, inapewa nguvu ya kutosha na MBet pamoja na DSTV. DSTV Januari hii hapa nakwambia tia kitu upate vitu. Unaweza kuweka kifurushi chako cha shilingi 19,000 na ukapelekwa kwenye kifurushi cha 29,000. Ni rahisi zaidi. Kwa kujiunga na kifurushi unaongezewa kifurushi cha juu zaidi. Utazienjoy local channel, lakini pia Telemundo, tamthilia tofauti tofauti, kuna Huba, Kapuni na vitu vingine kibao, ligi tofauti tofauti. So utazienjoy pia mechi kutokea kwenye ligi tofauti tofauti kupitia DSTV. Unasubiri nini kujiunga na familia ya DSTV? Lakini pia MBet tuko nao. MBet bana wanakuambia unatia mkeka wako kirahisi zaidi kwa bei rahisi pia, na unaweza kushinda mamilioni ya pesa. Ni rahisi sana, unaweza kuubashiri kwa mechi ambazo zinaendelea na kwa kuangalia pia ratiba za mechi na vitu vingine vingi kupitia MBet. Wacheki kupitia website yao ni www.m-bet.co.tz, lakini unaweza kuwacheki pia kupitia ukurasa wao wa Instagram official ni @mbet.co.tz. Hii ni Daily Dose.